إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله أن نكون من أصحاب النار. فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى faqad faza almuttaqun. Watukufu Waislamu, nakuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala bila kuisahau nafsi yangu. Huu mukaddima ambao nimeutoa ndio mukaddima ambao inaitwa khutbatil haja, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitamka maneno haya katika kila munasaba. Kila anapotaka kutoa maneno fulani kuwahutubia watu huwa anatanguliza maneno haya. Lakini maneno haya yamekuwa yanakera sana baadhi ya ndugu zetu, yaani kile kilma au neno kule kusema kullu bid'ati dhalala ni jambo ambalo linawaudhi sana, kwa sababu wao kwa itikadi yao, kwa msimamo wao wanasema laisa kullu bid'ati dhalala, sio kila bid'a ni upotevu. Wao ndio wanavyosema. Lakini kuna mambo matatu ndugu zangu nataka kutanabisheni nayo. Kuna bid'atu fi sharia, shari'atul islamia, au bid'atu fi dini. Kuna uzushi katika dini. Hii ni kullu bid'ati fi dini dhalala, kila uzushi katika dini ni upotevu. Hakuna katika Uislamu bid'atul hasana wa bid'atu sayyi'a, hakuna. Labda kuna bid'atu lughawiyya, kuna bid'a ya kilugha ambayo yani imetumika lugha tu hapo kuiita hicho kitu bid'a kilugha tu, kimajazi. Kwa mfano kauli ya Umar, kauli ya nani, Umar ibn Khattab aliposema kwamba ni'matul bid'a hadhihi, pale alipoileta tarawehe msikitini baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki. Alipokuwa hai Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali tarawehe msikitini iddati layali, baadhi ya masiku kama matatu manne akaswali msikitini. Baada ya kuona watu wamejaa sana, wana shauku nayo, akaogopa kwa sababu bado wahi unateremshwa, akaogopa kwamba hii watu wakionyesha shauku yao itakuwa imefaradhishwa, itafaradhishwa, Allah ataifaradhisha. Sio kwamba Allah hajui, anajua nyoyo za watu, ataifaradhisha afu iwe mzigo mzito, watu hawataiweza itakapokuwa ni faradhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya nne hakutokeza, akabaki nyumbani, akaswali mwenyewe nyumbani. Maswahaba wakasubiri mpaka wanaenda kumgongea, wanasema salatu jamia, salatu jamia. Mtume hakutoka. Kulipopambazuka walimuuliza, ndio akawajibu kwamba nimeogopa isije ikafaradhishwa. Basi ikawa kuna kitu kinaitwa kwamba intifaul mani, na hii ni kidogo ni ndefu kuieleza kwake, hatutaeleza sana, lakini kuna vizuizi ambavyo vilikuwepo vilivyopelekea mambo fulani yasifanyike, vikiondoka basi lile jambo laendelea kufanyika kama kawaida. Kwa mfano, Kwa mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliogopa isije ikafaradhishwa. Baada ya Mtume kufa, akaisha Abubakari kwa muda mfupi, miaka 2 kama na nusu. Alipokuja Umar ibn Khattab, watu wakawa wanaiswali swala ile msikitini, lakini kila mmoja anaswali kivyake kwa ajili ya kufuata msimamo ule Mtume alioacha nao. Maana tangu Mtume alipoacha kutoka siku ile, kila mtu aliswali kivyake, wengine waliswali nyumbani, wengine msikitini. Baada ya Mtume kufa na Abubakar, Umar alipotawala, ikawa watu wanaswali msikitini, lakini kila mmoja kivyake, wengine waswali nyumbani. Akawakusanya wawe wanaswali nyuma ya mtu mmoja, akachaguliwa swahaba ambaye amehifadhi Qur'an kawa anawaswalisha. Unaona eh? Kile kizuizi kishaondoka, ambacho ile sababu ya kufaradhisha ishaondoka. Akasema tulikuwa tukiogopa isije ikafaradhishwa, lakini asili yake ni hapa. Unaona eh? Isije ikafaradhishwa. Kwa hiyo nimeirudisha msikitini kwa sababu wahi umekatika, Mtume hayupo tena. Akasema bid'atul hasana hadhihi, hii ndiyo bid'a nzuri, ni bid'atu lughawia, kilugha tu. Halafu kuna bid'atu lughatan, bid'atu lughatan, yani bid'a kilugha ya Kiarabu. Hii imeelezwa. Sasa katika sheria ya dini, ndugu zanguni, hakuna jambo lililozushwa ambalo la kheri, hakuna, kwa sababu utakapokubali hivyo utakuwa wewe ni mtu muovu mno. Jambo hilo awe Allah subhanahu wa ta'ala hakuona kheri yake, wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuona kheri yake, wala maswahaba ambao Mtume kawatukuza hasa katika karne tatu zilizotangulia zilizo bora, hawakuona kheri yake, hawakushughulika nalo. Leo ukaja wewe unataka ulazimishe imani za watu kwa kuleta hoja ambazo ukizisikiliza zinatia kichefuchefu, si hoja kamili ambazo ni za kutegemewa, ni hadithi za kulazimishwa na aya za kutafsiriwa ili mtu aweze kuweka lile jambo likubalike kwa watu. Sasa hii nilitaka kutangulia kusema juu ya kullu bid'ati dhalala na juu ya huu mukaddima. Baadhi ya watu mpaka mtu anakuambia bana, huo mukadima huo usiuseme huo, ukisema huo watu wanakimbia. Jamani, utaachaje kufanya jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amedumu nalo kulifanya kwa ajili ya kuogopa mtu asije akakimbia akisikia msikiti huu unasemwa kila bid'a ni upotofu? La, hatuwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo hiyo ni khutbatul haja. Lakini leo hii kwa vile mashekhe wengi ni wajuzi wa Viarabu, wana maneno mengi ya Kiarabu, anaona hata hakuna haja ya kushikamana na yale maneno ya Mtume katika munasaba fulani, hasa katika hutuba. Yeye akipanda ataleta Viarabu vyake vingi kiufundi, ataleta ufundi mwingi katika Kiarabu. Yani aona yeye anajua Kiarabu zaidi na ufundi mwingi kuliko maswahaba ambao walishikamana na mukadima huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tujue hilo. Ahibati fillah, maudhui yangu ya hutuba leo inahusiana sana na mambo ya uzushi, lakini nitatumia aya kadhaa hivi na hadithi kadhaa, pengine hadithi moja katika kuikamilisha hutuba hii. Yaqulu subhanahu wa ta'ala, anasema Allah mtukufu, fakaifa idha jina min kulli ummatin bishahidin wajina bika ala haulai shahidan yawmaidhin yawaddu alladhina kafaru wa asaw rasula law tusawwa bihimul arda wala yaktumuna Allaha hadithan. Hii ni aya ambayo katika Suratu Nisai aya ya 41 pamoja na aya ya 42. Anasema Allah kwamba fakaifa idha ji'na, fakaifa yakunu al-amru wal halu, vipi itakuwa hali na mambo yauma alqiyama, siku ya Kiyama, wa hina yaji'u min kulli ummatin bishahid, pindi ambapo utaletwa kila umma na shahidi wake. Fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidi, vipi tutakapouleta kila umma na shahidi. Shahidi anayekusudiwa hapa ni kila umma utaletwa na mtume wake. Kila mtume aliyetumwa katika umma fulani atakapofufuliwa atakusanyiwa ule umma wake awe nao pale, ndio anaitwa shahidu.
Yani mwenye kushuhudia ule ujumbe ambao ametumwa kwao, ametumwa na ujumbe ule kwa hao watu. Kila mtume ataletwa ili amuonyeshe Allah subhanahu wa ta'ala mbele ya umma wake kile alichokifikisha kwa umma huo. Akishafikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele ya Allah, umma ule wa mwanzo wataulizwa kwamba je, amekufikishieni? Kama ambavyo tunajua sisi wote, baada ya kukamilika risala, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dinan. Aya hii inashuka siku ya Ijumaa mwezi 9 mfunguo 3 Dhulhijja katika viwanja vya Arafa. Inashuka aya hii ya kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amefikisha ujumbe wa Allah. Baada ya hapo hakukuja aya nyingine ya hukumu, bali zilikuja aya, na aya ya mwisho kabisa iko katika Suratul Baqara, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ogopeni siku ambayo mtarudishwa kwa Allah ndani ya siku hiyo. Hiyo ndio aya ya mwisho kushuka katika aya, lakini aya za hukumu zimeshaisha. Na baada ya aya hii alyawma akmaltu lakum dinakum, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuishi zaidi ya siku 85 akawa amefariki baada ya kurudi kutoka hija. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza namna alivyokamilisha risala ya Allah, na akawaambia maswahaba kwamba hal ballaghtu, je, nimefikisha? Qalu bala, wakasema ndivyo hivyo umefikisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema Allahumma fashhad, e Allah shuhudia. Akawa amefikisha, Uislamu ukawa umekamilika katika hali hiyo. Ndugu zanguni, leo akija mtu akikuambia kuna mambo ambayo ni ya kheri hayakuwepo chini ya saini hii, sijui kama utamuelewa hata kama akujie na nini. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amefikisha. Mtu Allah subhanahu wa ta'ala atamshuhudisha mtume mbele ya umma, wale waliokuwemo waseme ndiyo amefikisha, halafu nao waulizwe mmepokea vipi, mmefikisha vipi? Kila mtu ataulizwa amepokea vipi risala ile ya Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mtume, kaipokea vipi yeye, kaishughulikia vipi mpaka akaipata. Ndio kutafuta ilmu ni wajibu kwa kila mtu, kwa sababu utakapoulizwa wewe umeipokea vipi risala ya Mola wako kupitia mtume wako, umelala duniani hukuhangaika kutafuta ilmu, sijui kwamba utapata majibu, sijui kwamba risala hiyo utakuwa umeipokea kwa njia gani bila ilmu. Kwa hiyo kila mtu ataulizwa ameipokea vipi. Kama hakubahatika kuwa ni kiongozi, lakini ni kiongozi wa nyumba yake, ataulizwa umeipokea vipi, umeifikisha vipi nyumbani kwako. Hili litamwangamiza. Tulishasema mengi juu ya haya. Halafu akasema Allah subhanahu wa ta'ala kwamba wajina bika ala haulai shahidan, na tukakuleta wewe Muhammad juu ya hawa umma wako kwamba wewe ni shahidi, uulizwe juu ya ulivyofikisha. Kwa hiyo kila mtume aliyetumwa kwa watu atatakiwa kuonyesha ule ujumbe ambao ametumwa na Mola wake ili aufikishe kwa watu. Ndio sasa tunasema fakaifa yakunu al-amru wal-halu yawm al-qiyama, vipi hali itakavyokuwa na mambo yatakavyokuwa siku ya Kiyama. Wa hina yaji'u min kulli ummatin bishahidi, pale ambapo kila umma utaletwa na shahidi wake, yani mtume wake, yani al-anbiya alayhimu salam, kwa maana manabii. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah mtukufu katika aya nyingine, wa ashraqatil ardu binuri rabbiha wa udhi'a alkitabu wa ji'a bin nabiyina wa shuhada'i, na ardhi siku hiyo itapata nuru, itakuwa inameremeta kutokana na nuru ya Mola wake, na vitabu vitawekwa. Wa udhi'a alkitabu, na kitabu kitawekwa, kitabu cha mambo ya wanadamu kitawekwa. Wajia bin nabiyina wa shuhada, na waletwe manabii na mashahidi. Manabii na mashahidi. Kuna manabii watakaoshuhudia kila mmoja umma wake, alafu mashahidi, kuna ushahidi chungu nzima ambao mwanadamu ataletewa juu ya matendo aliyoyafanya. Hakuna namna ya kukimbia.
Waqudhiya bainahum bilhaqi wa hum la yudhlamun, baadaye pahukumiwe juu yao kwa haki bila mtu kudhulumiwa. Waqala taala, na akasema tena Allah mtukufu, wa yauma nab'athu fi kulli ummatin shahidan, siku tutakapofufua kila umma na shahidi, alaihim, juu yao, wakuwashuhudia kwamba nimefikisha, min anfusihim, shahidi huyo anatokana na nafsi zao, mitume wanatokana na hao wanadamu, pengine kizazi chao na kabila yao, wanatokana na wanadamu. Wajiina bika shahidan ala haulai, na tukakuleta wewe Muhammadi juu ya hao kwamba utakuwa ndio shahidi. Wanazalna alaika alkitaba tibyanan likulli shay'in wa hudan wa rahma wa bushra lilmuslimin, na tumekuteremshia kitabu ewe Muhammadi chenye kubainisha kila kitu na mwongozo kwa wanadamu na rehema kwa wanadamu, ambao kila kitu kwa Waislamu kiko ndani ya kitabu hicho. Watukufu Waislamu, qala al-Bukhari, Imamu Bukhari anasema kutokana na hadithi ya Ibn Mas'udi, an Ibn Mas'udi radhiyallahu anhu qala, anasema kwamba qala Nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliniambia, iqra alayya, nisomee mimi al-Quran. Walikwenda katika sehemu fulani, walipofika katika kabila fulani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa katika jiwe, maswahaba wakakaa, akamwambia Ibn Mas'udi, iqra alayya, nisomee, nisomee mimi, yani akikusudia nisomee Qur'ani. Qultu, sahaba Ibn Mas'udi anasema nikasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, aqra'u alayka wa alayka unzila, mimi nikusomee hii Qur'ani na inashushwa kwako, sisi ndio twasikiliza kutoka kwako, twatamani twaisikiza kutoka kwako, vipi mimi nikusomee tena wewe leo? Ibn Mas'udi akashangazwa na habari hiyo. Qala na'am, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ndivyo hivyo, inni uhibbu an asma'ahu min ghairi, mimi ninataka hii Qur'ani leo niisikilize kwa mwenzangu. Nyinyi mnasikiliza kila siku, mnanisikiliza nikiisoma, na mimi leo nataka nisikilize kutoka kwa asiyekuwa mimi. Faqara'atu, Ibn Mas'ud asema nikasoma suratan Nisa'i, Suratun Nisa'i, hatta ataitu ila hadhihi al-aya, mpaka nikafika katika aya hii, hiyo aya inayosema fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid. Asema nikafika katika aya hii, unaona eh? Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasbuka alana, imetosha sasa, imetosha sasa, tosheka na hicho, simama, kwa maana pametosha, imetosha, usiendelee. Anasema Ibn Mas'udi, faidha ainahu tadharafani, nilipoangalia katika macho yake ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa yanabubujikwa, yanatokwa na machozi. Wa fi riwayatin, katika upokezi mwingine akasema fabaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akalia Mtume sallallahu alaihi wasallam sana, hata itaraba lihiyahu wa jambahu, mpaka macho mashavu yake mawili, kwa maana ndevu zake mbili zinatingishika kwa kilio, pamoja na mbavu kutetemeka kutokana na kilio alichokuwa nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala ya Rabbi, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mola wangu, e Mola, hadha shahidtu ala man ana baina dhahri, haya nimeyashuhudia na hawa nimewashuhudia matendo yao, wale ambao wako mbele yangu nimewashuhudia hawa. Fakaifa biman lam ara, sasa sijui itakuwaje kwa wale ambao sijawaona, sijawashuhudia mimi, sijaona matendo yao. Yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam alisikitika kuona kwamba kundi dogo amelishuhudia na kundi kubwa ndio linalofuata. Hajui wataishi vipi, watashikamana na haya mafundisho Yake au watazuazua na kuleta mambo mengine katika dini. Ndiyo kilichomliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba shahidun alaihim ma dumtu fihim, mimi ni mwenye kuwashuhudia muda wa kuwa ninao, mimi ni mwenye kuwashuhudia watu hawa muda wa kuwa niko nao. Fa idha tawaffaitani kunta anta raqibu alaihim, pindi utakaponiondosha mimi katika dunia, wewe ndio utakuwa mlinzi wao, kama alivyosema Nabii Isa. Maana ujue kwamba kila nabii ataulizwa. Nabii Isa atakuja kuulizwa pia maswali haya kama ilivyoeleza katika Suratul Maida kwamba ataulizwa, anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi, wewe uliwaambia watu kwamba nifanyeni mimi na mama yangu ilahaini min duni llahi, miungu kuliko Allah. Nabii Isa aseme subhanak, utakatifu ni wako. Yani atajitetea, ma yakunu li haku an aqula ma la, si hivyo. Anasema si haki kwangu kusema yale ambayo hukuniamrisha. Ma qultu lahum illa ma amartani, sikuambia chochote isipokuwa yale ambayo umeniamrisha mimi. An ibudu llaha rabbi wa rabbakum, kwamba muabuduni Mola wenu ambaye ni Mola wangu mimi na Mola wenu. Sikuambia wanifanye mimi ni Mungu. Atakapoulizwa, je, umefikisha risala yangu vipi kwa hawa watu? Atajibu hivi. Kwa hiyo kila nabii ataulizwa kutokana na namna alivyofikisha ujumbe wa Allah kwa wanadamu. Ndugu zanguni, Mtume sallallahu alaihi wasallam huyo hapo analia kutokana na hali hiyo. Leo hii hali tuliyokuwa nayo ni kwamba mashekhe, miongoni mwa mashekhe tuliokuwa nao ambao wamesoma dini, wanasimama kidete kutetea mambo ya uzushi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuyafanya wala hakuyaamrisha wala karne tatu zilizo bora hazikufanya. Wanayatetea kutokana na ujuzi waliosoma, kuleta ushahidi ambao hauna msingi. Wanajitahidi kutafuta kulingana na ujuzi waliosoma waliokuwa nao, kutafuta ushahidi wa kutetea vitu hivi vya uzushi ambavyo ndio sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kulia kutokana na hofu au umma utakuwaje, wataishi vipi hawa umma huu baada ya mimi kuondoka, hivi hawatazua katika dini? Ndio hao ambao wanatetea sana kwamba laisa kullu bid'ati dhalala, sio kila bid'a ni upotofu. Hii ni jambo la masikitiko makubwa sana ndugu zanguni, kutokana na kwamba leo hii watu wengi wamepuuza mambo ya ilmu, na wale waliosoma wamegawanyika sehemu mbili. Kuna ulamaa usui, maulama wabaya ambao wanatumia ule ujuzi wao kutetea vitu ambavyo havistahiki kabisa kabisa kuvitetea. Hii ni hatari. Kila mtu atatakiwa kuthibitisha na kuonyesha alichokipokea na alichokifanya na alichokifikisha. Sasa tahadhari sana ndugu yangu Muislamu, kushikamana na mambo ambayo ni uzushi. Kuna mzigo mkubwa unakuja kama ambavyo utaona katika hutuba ya pili, kutokana na nini na namna ambavyo mtu analingania katika mambo ya upotofu. Ndio maana wanasema hakuna toba ya ahlul bid'a. Watu wa uzushi hawana toba mara nyingi, kwa sababu nyingi ambazo tutakuja kuzibainisha hapa insha Allah. Aqul qawli hadha wallahu a'lam. Inna alhamdulillah nahmaduhu ta'ala wa nusalli wa nusallimu ala rasulihi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Watukufu Islam, katika hali ya kusikitisha ambayo imeukabili umma huu kutokana na kushikamana na mambo ambayo si mafundisho ya mtume wao, mambo ambayo yana maslahi machache katika ulimwengu yanayofanya watu Kutetea mambo hayo mpaka inafikia hatua yaftaruna ala Allahi alkadhiba, wanamzushia Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala asema faman adlam mimman iftara ala Allahi alkadhiba, ni nani dhalimu mkubwa kuliko ule anayemzushia Allah subhanahu wa ta'ala urongo? Kumzushia Allah urongo ni kudai kwamba hili jambo ni ibada, wakati ambapo Allah subhanahu wa ta'ala ibada hiyo hakuidhinisha. Mtu anazusha urongo kwa kutumia tafsiri ya Qur'ani ambayo haipo, haitambuliki kabisa katika vitabu vya tafsiri, haitambuliki katika maulama wa mashuhuri wa tafsiri. Mmoja nilikuwa mkisikiliza akasema 90% ya maulama wa ulimwengu wameunga maulidi mkono, ni 10% ndio ambao wanapinga. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hii ni jambo la kusikitisha sana. Maulama rabbaniyun, maulama wa kikweli kweli, walezi, hakuna hata mmoja anaunga jambo hili mkono, wakiwemo maimamu wote, hakuna hata mmoja, hakuna imamu hata mmoja ambaye anamuunga maulidi mkono. Na tunaposema maulidi, ndugu zanguni, nataka niwatanabahishe vitu vitatu. Kuna kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuna kumtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali kuna kumfuata, kuna kumswalia. Juu ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna hata mtu mmoja ambaye anaitwa Muislamu ambaye ana uwezo wa kupinga jambo hili wala kulichukia, kwa sababu ikiwa anajitambua kidogo, hii ni amri ya Allah na ina thawabu chungu nzima. Ibada hii ina thawabu chungu nzima. Habari ya kumswalia Mtume haina khilafu, wala hakuna Muislamu ambaye anaweza kumpitia katika dhana zake achukie habari ya kumswalia Mtume, hakuna. Na pia habari ya kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, jamani, kweli yawezekana watu wakaweka siku moja kila mwaka wakataja sifa za Mtume? Inawezekana? Ni jambo ambalo halipo. Sifa za Mtume za Muislamu wa kweli amsifu Mtume kila dakika, kila nukta, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam si wa kufuatwa, wa kuigwa katika mambo ya ibada ya msikitini tu, ni mtume wa maisha. Ndio kuna mtu mmoja aliniuliza kwamba nyinyi mnasoma vitabu gani ambavyo vya kuweka masaa 24 wewe ni Muislamu, vitabu gani? Mmoja akaniambia jana, sisi tukisoma tufundishwe mambo ya swala tano na nini, tumemaliza, lakini maisha mengine huko nje mtu unaishi unavyotaka. Hawa ndio ambao wanatafuta siku moja wakae wamsifu Mtume. Lakini Muislamu mwenye kujitambua kweli, wallahi wa billahi, haipiti dakika moja bila kuzitangaza sifa za Mtume. Utaishi vipi? Kwa sababu wewe mwenyewe watakiwa kila wakati zionekane sifa za Mtume katika mwili wako, katika matendo yako yote, maisha yako yote, sio kuongea, sio kula, sio kuvaa, sio sura ya mwili wako, sio kulala. Yatakiwa utangaze nembo na sura na sifa ya Mtume katika maisha yako, namna unavyoishi. Huwezi kuepuka. Sasa Mtume kama huyu, wewe utafute siku moja eti ukakae umsifu. Kila siku unafanya nini? Kila jambo lako linatakiwa lifungwe na sifa za Mtume. Ama habari ya kumfuata hiyo hakuna hiari, bali haitu Muislamu yule ambaye hamfuati Mtume, haitu Muislamu. Na kumtaja hivyo hivyo. Kwa hiyo kumtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, mamilioni mabilioni ya watu asubuhi tu mapema, sikiliza katika misikiti, Allah subhanahu wa ta'ala asema warafa'na laka dhikraka, na tukaunyanyua utajo wako. Sasa wewe una utajo gani ambao utakuja kuutaja siku moja ushinde utajo wa Allah alioutaja katika Qur'ani kwamba tukaunyanyua utajo wako? Utajo wako ni kusoma maulidi, vitu ambavyo havipo katika sheria ya dini. Sasa kitu ambacho Na mpaka baadhi ya watu hawaelewi kitu gani tunapinga. Kitu tunachopinga ambacho hakipo na sio dini, sio kumswalia Mtume, sio kufata Mtume, sio kumtaja Mtume, hapana, wala kumsifu Mtume, sio hicho, bali iqamatu lailati khaswa, kusimamisha usiku maalum kwamba hii ni ibada, kusimamisha hafla ya Mtume kila mwaka kwa tarehe kadhaa. Hii ndio tunaipinga. Hii kitu haipo katika dini, hakuna vitu kama hivi. Hili si ibada, halipo. Mtu alete ushahidi atakaoleta. Mmoja katika hawa mashekhe wa sasa hivi ambaye yuko huko Lamu ndiye anayeumbisha hawa vijana wanachukua hoja zake, asema siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita akakuta maswahaba wamekaa, akawaambia ni kitu gani kimewakusanya hapa? Akasema tumekusanyika hapa kwa ajili ya kushukuru neema ya Allah, kukutaja wewe, kushukuru neema ya Allah kwa ajili ya kutumwa kwako wewe. Akamwambia hakuna lingine lilokusanya isipokuwa hilo. Asema ndio, ni hilo tu, kwamba eti akawapongeza. Kwa hiyo ndio dalili ya mkusanyiko huu. Hebu angalia, huyu ni mtu alimu anazungumza kwamba hii ni dalili ya maulidi. Hawa maswahaba walifanya funguo sita hivyo, wakakesha hivyo kwa usiku, wakafanya haya yanayofanywa magoma, kucheza magoma usiku na kuadhimisha kila mwaka, ndivyo walivyofanya. Bali hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iko wazi, hawakusanyiki watu katika kikao chochote ndani ya kikao hicho hawajamtaja Allah wala kumswalia Mtume, isipokuwa kikao hicho kitakuwa ni hasara kwao siku ya Kiyama. Kwa maana kila kikao mnachokaa lazima kisiepukane na mambo mawili, kiwe kinamtaja Allah, kiwe kinamswalia Mtume na kuelekezana. Ndio vikao vya Waislamu. Sasa maswahaba wakikutwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam wanajadili juu ya Mtume, ndio imekuwa dalili ya maulidi. Anasema hata pilau alipika siku hiyo. Yaani ndugu zangu, ni mambo ya kusikitisha. Kwa hiyo tunachokipinga sio kumswalia Mtume, sio kumtaja Mtume, wala kumsifu, wala kumfuata. Ni ile hafla ya kila mwaka inayowekwa na ikaitwa ni ibada. Hili jambo ni jambo ambalo halipo. Watukufu wa Islamu, kuna kitu kinaitwa sadaqatun jaria. Sadaqatun jaria wote tunajua kwamba ni amali nzuri ambayo mtu akiifanya itamletea thawabu hata baada ya kufa. Kafanya sadaka yenye kuendelea. Ndugu zanguni, kama ilivyo kuna sadaqatun jaria, pia kuna sayiatu jaria, sadaka nzuri yenye kuendelea, na pia kuna uovu wenye kuendelea. Ikiwa mtu atafanya jambo zuri kama kujenga msikiti, madrasa, au kununua hata kukimoja hapo akaifunga msikitini, au kununua taa moja akaiweka, au busati, au aliyetengeneza mimbari kama hii, hata aliyenunua hii maiki, alinunua misahafu hii, akifa inaendelea kutumika, inaitwa sadaqatun jaria, sadaka yenye kuendelea. Sasa kinyume chake kuna sayiatun jaria, kuna uovu wenye kuendelea pia, ambao ikiwa mtu ataufanya au uache unaendelea kutumika huku duniani, basi atakuwa anapata madhambi kama yule ambaye ameacha uzuri anapata thawabu. Kwa mfano, mtu akawaambia mtu kuswali rakaa mbili za dhuha ni sunna, ikawa mtu ameshikamana na sunna ile, basi huyu mtu anaendelea kupata. Au akamwambia usilale bila kuswali witiri ikiwa wewe huwezi kuamka usiku, akamfundisha hivyo kama Mtume alifundisha. Au usiache kuswali witiri hata raka moja, akamueleza mambo ya dini, mtu akashikamana nayo, akamueleza huyo mwingine hivyo hivyo, akaeneza ile, ni kwamba yule mtu ataendelea kupata thawabu. Hivyo hivyo mtu akifundisha jambo baya, akamfundisha mtu kuvuta sigara, maana avuta sigara anavuta mpaka anatoa kwenye moshi unatoka puani. Sasa akamfundisha ile mbinu ya kuivuta na kutoa moshi puani, akamfundisha namna ya kunywa pombe, akamfundisha namna ya kucheza muziki, akamfundisha namna ya, ili mradi akamfundisha jambo lolote. Ni kwamba huyu aliyemfundisha jambo hili akifa, huyu akiendelea kulitumia au akafundisha na mtu mwingine, ni kwamba anapata madhambi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo ni Abu Huraira radhiallahu anhu, anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam sema, man daa ila huda, mwenye kuwalingania watu katika uongofu, kana lahu min al-ajri, mtu huyo atapata kutokana na ujira, mithlu ujuri man tabi'ahu, mfano wa ujira wa wale ambao watamfuata. La yankusu dhalika min ujurihim shay'an, sio kwamba eti kupata kwake ujira wa wale wanaomfuata kwamba wale wanaomfuata watapungukiwa, wale hakipungui kitu chochote. Kama ujira wa kufanya ni 10, yule aliyefanya atapata 10 yake na huyu aliyeelekeza atapata 10 yake. Akamfundisha mtu jambo zuri, akawafundisha watu jambo zuri, watu wakalieneza mpaka mwisho wakawa mamilioni ya watu wanafanya jambo lile. Huyu anapata ujira watu milioni uliokamilika, na wale milioni kila mmoja anapata ujira wake uliokamilika kutokana na nini? Na huyu kafundisha jambo zuri. Waman daa ila dhalalati, hivyo hivyo atakayewalingania watu katika upotofu. Umewalingania watu ukawashajiisha wewe katika upotofu, jambo ambalo si la dini, jambo ambalo la maasia, jambo la kikafiri, ukawalingania watu katika jambo hilo, wakakuitika, wakalifuata, wakashikamana nalo, wakaliimarisha, ikawa wanalieneza. Wewe uliwalingania unapata madhambi sawa na madhambi ya wale wenye kufanya. Kila mmoja anafanya, anayefanya anapata madhambi yake. Kama madhambi 10 akifanya jambo hilo, basi na wewe huku unapata 10 yake, yule anapata yake 10, na wewe uliyemwelekeza unapata 10. Sasa wakiwa milioni wanapokezana jambo hilo mpaka siku ya Kiyama, wewe siku ya Kiyama utakuwa umebeba mzigo mzito mno, maana utapata ujira sawa na wale wenye kukufuata. Allah subhanahu wa ta'ala anasema liyahmilu awzarahum kamilatan, hao waliowapoteza watu hao ili waweze kubeba madhambi yao yaliyokamilika yao wenyewe, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Wa min auzari alladhina yudhillunahum, na pia madhambi ya wale waliowapoteza bighairi ilmi, bila kuwa na ilmu. Ilmu inakusudiwa bila kuwa na ilmu ya kitabu cha Allah na suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo hilo halikuwakilishwa na kitabu. Hoja ya Muislamu ni kitabu cha Allah na suna ya Mtume, si maneno ya watu. Lakini mambo yote haya yanayofanywa sasa hivi yameegemezwa, fulani amesema, fulani amesema, fulani amesema, fulani amesema, si kitabu cha Allah. Hoja ni kitabu cha Allah, ndio ambacho Allah subhanahu wa ta'ala atawauliza wanadamu. Lakini maneno maibada ibada mengi kama hayo yanayosingiziwa yameegemezwa kwa watu. Sasa siku ya Kiyama watu watabeba mizigo yao ya kupotea na mizigo ya wale waliowapoteza bila ilmu, kwa kuwalingania katika upotofu. Hiyo ndiyo hali halisi. Kwa hiyo watu wamche Allah. Sasa hivi watu wanafurahia wakiona uwingi wa watu, uwingi wa kuitikiwa na watu katika jambo ambalo ni kinyume cha maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshasema, man kadhaba alayya falyatabawwa maq'adahu minan nar, mwenye kudanganya kwa ajili yangu, kutumia jina langu akadanganya watu kwamba Mtume amesema ili ujuzishe vitu fulani, akanizulia urongo, basi ajiandalie makao yake motoni, makao yake motoni. Kwa hiyo akasema liyahmilu auzarahum, ili waweze kubeba mizigo yao hawa waliopotea, kamilatan, mizigo yao iliyo madhambi yao, kwa madhambi yao yaliyokamilika, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Wa min auzari alladhina yudhillunahum bighairi ilmi, na wabebe madhambi ya wale ambao wamewapoteza bila ilmu. Watu wanachukulia mambo ya mzaha, wanaona wana hoja ya kuweza kupambana na mbele ya Allah. Hakuna, ndugu zanguni, watu ambao wamewapoteza bila ilmu. Akasema ala, jueni, tambueni, saa ma yazirun, ni uovu ulioje wa mizigo ambayo wataibeba siku ya Kiyama kwa ajili umewapoteza watu. Wewe una kazi gani katika dini hii? Unachotakiwa ni kufuata. Hujaambiwa wewe upasue kichwa kutengeneza dini, umeambiwa ufuate dini. Ishakamilika.
Mtume sallallahu alaihi wasallam kaletwa maksudi awe mjumbe mwakilishi kutoka kwa Allah, atuletee ibada. Kinachotakiwa, ma atakum rasul fakhudhuhu, anachokupeni mtume kichukueni. Wacha kutafuta vichochoro, kutoka jasho, kutafuta ushahidi wa lazima kwamba kitu fulani eti kiitwe ni ibada. Wewe kama nani wataka uitwe nani wewe, kwamba umefanya jitihada mpaka umewaweka watu katika ibada ambayo mtukufu wa daraja Mtume sallallahu alaihi wasallam hajui ibada hiyo, wataka uitwe nani? Haya ni mambo ambayo ni kusikitisha ndugu zangu. Kwa hiyo tuwe na hadhari kutokana na mambo haya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa aqimis salah.